Katika waraka uliotolewa Jumanne Agosti 12 mwaka 2025 kwa wakurugenzi wakuu wa kampuni ya sukari ya Nzoia, kampuni ya sukari ya South Nyanza, kampuni ya sukari ya Chemelil na kwa msimamizi wa pamoja wa kampuni ya sukari ya Muhoroni, Wizara ya Kilimo na Maendeleo ya Mifugo kupitia Katibu Mkuu wa Idara ya Kilimo Dr. Kiprono Rono imeelekeza kampuni hizo nne kutoa notisi rasmi za kusitisha ajira kwa wafanyikazi wote watakaoathirika kutokana na upunguzaji wa wafanyikazi. Hatua hiyo inatekelezwa sambamba na mageuzi ya mashirika ya umma ya sukari chini ya mfumo wa upangishaji kwa mujibu wa sheria ya ajira ya mwaka 2007 na mikataba ya pamoja ya wafanyikazi yaani CBA. Dr. Rono pia ameagiza kampuni hizo kuwasilisha nakala za notisi kwa maafisa wa kazi wa kaunti husika na kuwajulisha wafanyakazi kwamba haki ya marupurupu yao yote yatalipwa kikamilifu kwa mujibu wa sheria na mikataba ya pamoja. Idadi kamili ya wafanyakazi watakaopoteza ajira bado haijajulikana, kubainika kwake ikibakia kuwa kitendawili kitakachoteguliwa baada ya utekelezaji wa agizo hilo. Sekta ya viwanda vya sukari nchini, haswa kile cha Nzoia, kimekumbwa na misukosuko siku za hivi majuzi, haswa baada ya serikali kutangaza mpango wa upangishaji wa kiwanda hicho kwa wawekezaji binafsi, hatua ambayo haikupokelewa vyema na baadhi ya wakulima na viongozi wa kisiasa haswa kutoka eneo la Magharibi.
Kwa nini shamba yote ya Nzoia isipewe county government ya Bungoma? Hii mambo ya kusema utaki, sisi tutaenda kotini, hii mambo haitaendelea. Wamboka na mimi tuongee, tuone which governor comes in office next, we take over this machine.
Na wakati agizo hili lililotangazwa na Wizara ya Kilimo likisubiri utekelezaji, maswali yanayoendelea kuibuka ni kuhusu ni nani hasa atabaki kazini na ni nani atakayepoteza ajira, majibu ambayo yatafichuka tu siku chache zijazo. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.